Wanajeshi wa Ukraine wameondoka katika mstari wa mbele wa ulinzi baada ya kuzingirwa na vikosi vya Urusi. Pia nitakufahamisha taarifa kuhusu Kremlin, yaani ikulu ya Urusi, kukataa tena kufanya mazungumzo yoyote na nchi ya Ukraine. Nani amesema kauli hii na kwa nini? Basi karibu sana, unaweza kunifuatilia mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Vikosi vya jeshi la Ukraini vilivyowekwa karibu na makazi ya Nadia katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk vimerejea kwa safu ya pili na ya tatu ya ulinzi kutoka na mashambulizi ya vikosi vya Urusi na tishio la kuzingirwa. Andrei Marochko ambaye ni mtaalamu wa kijeshi ameripoti hivyo kuhusu wanajeshi wa Ukraini kuondoka au kukimbia katika mstari wa mbele wa eneo hilo ambako mashambulizi ya mara kwa mara ya mizinga, hatari ya kuzingirwa na shinikizo la kudumu kwa vitengo vya Ukraini na jeshi la wanajeshi la Urusi limewalazimu wanamgambo wa Ukraini kuwaweka tena safu ya pili na ya tatu ya ulinzi katika eneo la Nadia, ambapo matokeo yake umbali kati ya nafasi za vikosi kuu imeongezeka hadi kilomita 2 ambazo ni sawa na maili 1.2. Na pia alibainisha kuwa vitengo vya adui vimeanza kuimarisha kwa kasi nafasi zake karibu na barabara ya magari ya Pershotravnevoye la Igorodenka. Na kukumbusha kwamba taarifa za kivita huko Urusi na Ukraini au operesheni za kijeshi kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia huko Syria unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa nyingi na matukio mengi. Hivyo basi nakukaribisha sana pia kama utawiwa kujiunga na huduma ya habari na matukio kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Yasi au Mixx by Yas, kwa zamani ikifahamika kama Tigo Pesa, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na huduma ya habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia kwingineko ambako pia mizozo ya kijeshi inashika kasi hasa huko Syria. Siku ya Jumanne, mtaalamu huyo aliripoti ya kwamba wanajeshi wa Urusi walihitaji tu kuwasukuma wanajeshi wa Ukraini kutoka katika makazi mengine matano katika mkoa huo wa Lugansk ili kupata udhibiti kamili katika eneo hilo. Kulingana na yeye, makazi ambayo yanahitaji kukombolewa na Urusi ni pamoja na Nadia, Novoyegorovinka na Petroviskoye katika wilaya ya Svatovsky, Novolubovinka katika wilaya ya Kremskoy na Belgorovinka katika wilaya ya Lysychansk. Vikosi vya Urusi pia bado vinasonga kwa kasi ya mashambulizi katika maeneo hayo, ambako mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko pia alithibitisha kwamba vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa mpaka wa kiutawala wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk karibu na makazi ya Stelmakhovka. Nukuu fupi, alisema vikosi vyetu vinaendelea na operesheni kali za kijeshi, vilivuka mpaka wa utawala wa Lugansk magharibi mwa Stelmakhovka na kuchukua eneo lililo chini ya udhibiti. Zaidi ya hayo, pia vitengo vya mashambulizi ya Kirusi vinasonga mbele katika maeneo mawili, alisema hivyo Andrei Marochko kuhusu Urusi kusonga mbele na kudhibiti makazi huko Lugansk. Marochko aliliambia shirika la habari la TASS siku ya Jumanne ya kwamba ili kuchukua udhibiti kamili wa Lugansk, vikosi vya Urusi vililazimika kuwasukuma kabisa wanajeshi wa Ukraini kutoka katika makazi mengine takribani matano. Na pia licha ya taarifa hiyo, nayo ikulu ya Urusi Kremlini imeripoti kupinga kufanya tena mazungumzo na nchi ya Ukraini, ambapo katibu wa habari wa rais wa Urusi wa kuitwa Dmitry Peskov amesema ya kuwa sababu za mazungumzo kati ya Urusi na Ukraini hazipo tena kwa sasa.
Peskov amesema hakuna sababu za mazungumzo kwa wakati huu, ambako kwa maneno yake alisema nchi kadhaa tayari pia zimejitolea kuandaa mazungumzo hayo ikiwa ni pamoja na nchi ya Qatar. Kwa hakika Emirati ina jukumu kubwa sana katika juhudi za upatanishi katika masuala mbalimbali na inafanya hivyo kwa njia yenye ufanisi, ambako pia mbali na hayo uhusiano wao wa nchi mbili na Qatar unaendelea vizuri sana na wanashukuru kwa nchi zote pamoja na Qatar kwa mapenzi yake mema, Peskov amesema hivyo. Tarehe 27 na tarehe 28 mwezi wa 10 pia ubalozi wa Qatar huko mjini Moscow uliandaa sherehe mbili za kukabidhi watoto kwa jamaa zao nchini Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambapo kwa sasa Qatar pia iko katika mazungumzo kuhusu kupanua nafasi yake ya mpatanishi ikiwa ni pamoja na suala la kubadilishana wafungwa. Nchi nyingine zinazopatanisha juhudi za kutatua masuala ya kibinadamu kati ya Urusi na Ukraini ni pamoja na Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, ambako pia hapo awali Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akizungumza katika kikao cha klabu ya majadiliano ya kimataifa ya Valdai alisema kuwa Moscow iko tayari kwa mazungumzo ya amani kuhusu Ukraini, lakini si kwa msingi wa orodha za matakwa ya Kiev. Rais huyo alisema ya kuwa mazungumzo yanapaswa kuegemezwa katika makubaliano yaliyofanywa huko mjini Istanbul, lakini yafanyike kulingana na hali halisi ya leo, ambapo wajumbe wa Urusi na Ukraini walikutana huko Istanbul mnamo Machi 29 ya mwaka 2022. Kanuni za makubaliano ya siku za usoni zilijumuisha ahadi juu ya hali ya Ukraini ya kutoegemea upande wowote, isiyofungamana na upande wowote na kukataa kwake kupeleka silaha za kigeni zikiwemo za nyuklia kwenye eneo la nchi hiyo. Putin pia amekuwa akisisitiza hivyo na kukumbusha kwamba taarifa za kivita huko Urusi na Ukraini au operesheni za kijeshi kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia huko Syria unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia kwenye grupu la WhatsApp nimekuwa nikiweka taarifa nyingi na matukio mengi. Hivyo basi nakukaribisha sana pia kama utawiwa kujiunga na huduma ya habari na matukio kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Yasi au Mixx by Yas, kwa zamani ikifahamika kama Tigo Pesa, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na huduma ya habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia kwingineko ambako pia mizozo ya kijeshi inashika kasi hasa huko Syria.